Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Pasaka ina maana gani kwa Wakristo? Wakristo wengi wamekuwa wakisherekea Pasaka bila kujua maana halisi ya neno lenyewe. Hivyo basi, ungana na mimi Loveness Rajab niweze kukuelezea maana halisi ya neno Pasaka. Pasaka ni sherehe ya Kiyahudi iliyowakumbusha jinsi Mungu alivyowakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri mwaka wa 1513. Lakini neno Pasaka linaturudisha nyuma, kipindi ambacho Mungu aliwalinda Israeli kutoka katika lile pigo la kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri, kutoka katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 27 na Kutoka 13 mstari wa 15. Kabla ya Mungu kutekeleza pigo hilo, aliwaambia Waisraeli wapake damu ya mwanakondoo katika milango yao. Mungu angetuma malaika mtoa roho na kupita juu ya nyumba zao, hivyo watoto wao wasingeuawa. Hii inapatikana katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 7 pamoja na Kutoka 13. Mungu aliwaagiza ili awafungue kutoka katika utumwa wa miaka 430 wakiwa mikononi mwa Misri. Kwa upana zaidi ni katika kitabu kitakatifu, yaani Biblia, Kutoka 12 mstari wa 11 na Kutoka 44. Kitabu hiki kinaelezea juu ya kumla Pasaka, yaani kumla mwanakondoo aliyetolewa sadaka siku hiyo. Hii ni katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 27. Mwanakondoo huyo anajulikana kama dhabihu ya Pasaka ya Bwana. Mungu aliwapa agizo la kuwapa na kumbukumbu ya jambo hilo kila mwaka katika vizazi vyao vyote. Wakristo wengi hapa duniani husherekea siku hii kama siku tu yenye jina la Pasaka, lakini wengi wao husahau dhamira ya siku hii, dhamira ya sadaka ya siku hii iitwayo Pasaka. Sadaka ya Pasaka kwa Wakristo ni Yesu pekee ambaye alijitoa msalabani kama sadaka ili aweze kuwaokoa wanadamu na dhambi zao.
Mwokozi Bwana amefufuka, na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Bwana amefufuka.
Katika kitabu cha kwanza wa Korinto 5 mstari wa 7, Mungu alipomtoa Yesu Kristo kama Pasaka wetu, yaani sadaka iitwayo Pasaka, jambo kubwa ilikuwa ni kukombolewa kwa mwanadamu kutoka nguvu za giza na kuwekwa katika uzima wa milele. Kitabu cha kwanza cha Yohana 3 mstari wa 14 kinaelezea Pasaka kwa kusema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Baada ya Yesu kuwaokoa Wanaisraeli kutoka Misri, Wakristo tunapaswa kupokea sadaka hii ya Pasaka kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naweza husianisha maneno haya kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza 36. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiyeua, yaani Kristo. Wakristo tunajifunza kuwa kwa sasa tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo ambaye ndiye damu yetu, na si kama Waisraeli waliookolewa kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo basi, ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea katika siku hiyo, ukiwa kama Mkristo, pokea Pasaka yako kiroho zaidi na sio kimwili, ili kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Nimesikia shangwe vigelegele, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana
Kafufuka, Ameshinda mauti, kafufuka, ameshinda mauti, kafufuka, ameshinda mauti, kafufuka, ameshinda mauti.
Mimi ni Loveness Rajab na hii ni News Update Media.